Pewe sifa. Ninyoshe kidogo alafu ndio tuanze neno la Mungu. Lamba midomo. Ini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu
Kuziosha
kwake
kwake Yesu
ndiye
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
inua mkono
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
yangu mawimbi
Mawimbi yakipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
kwake.
Kwake Yesu nasimama.
Shuka Roho Mtakatifu, shuka, mguse baba yule na mama yule, mguse kijana na msichana yule, watembelee Mungu wa mbinguni. Watu wako wamekuja na matarajio, wamekuja wakitegemea leo ni mwisho matatizo. Ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeamini, pokea kwa jina la Yesu, amen. Leo ninataka nikufundishe neema ya kuanza upya. The grace to start again. Neema ni kitu cha upendeleo kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Upendeleo wa tofauti kutoka kwa Mungu unakushukia leo. Unaweza kuwa umekwama katika lolote, lakini leo ni siku yako ya Mungu kuondoa hili linalokushinda kuingiza jipya. Leo Mungu atakutendea jambo jipya. Leo Mungu atakarabati maisha yako, itakuwa maisha mapya. Leo Mungu atakarabati afya yako, itakuwa afya mpya. Leo Mungu atakarabati uchumi wako, utaondoka ukiwa na pesa mfukoni. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wamekwama? Wengi tu. Umegota, umefika mahali umesema hapa ndaingilia wapi, ndatokea wapi? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa katika kukwama tuna mambo mengi tunayokwama, tunashindwa kwenda mbele, lakini vizuri niwape nuru, ni vizuri niwape mwanga, ni vizuri niwape njia, ili ukitoka hapo usikwame tena. Leo ninataka nikufundishe faida ya kuheshimu watumishi wa Mungu walio mbele yako, faida ya kumheshimu mchungaji wako. Unaweza kuona kwamba tuko hapa mbele kama watu wa kawaida, mama wa kipogoro yule bwana, kimama kimoja kifupi hivi bwana. Siku hizi ni mzee, lakini kuna baraka zako na nina baraka zako. Kama Mungu ameniweka mbele yako, nina baraka zako ili nikufikishe mahala. Kwa mkono wa nabii Israeli ilitolewa Misri, ikaingizwa Kanaani, na kwa mkono wa nabii Israeli ilihifadhiwa jangwani. Walimwamini Musa, hata kama alikuwa na kigugumizi hawezi kusema, Ni mtumbwi, tutafanyaje? Akaongea na Mungu wake, sasa chukua fimbo mimi yapiga maji. Sasa nikisha piga maji, piga maji alafu bahari itagawanyika. Watu wanakonyezana jamani, hivi huyu mzee amekuwaje? Bwana asifiwe sana. Hakumwamini, lakini kwa matendo aliyofanya akachukua fimbo akapiga maji, bahari ikagawanyika. Hali ya Shamu ikakauka, wakapita. Bahari ya Shamu ikakauka, wakapita. Wakacheka na wenzao. Wale wengine wa Misri walipoona wale wamepita, wakasema kumbe rahisi, hakuna shida na sisi tutaingia. Wakaingia na meli zao na farasi zao, wakaingia na vifaru vyao, wakaingia katikati. Ilipofika katikati, bahari ikarudi, wakamezwa wa Misri wote wakafa. Wakasema farasi na mpanda farasi wakatokomea humo, farasi na mpanda farasi wakatokomea humo, bahari ya Shamu wakakauka, wakapita. Bahari ya Shamu ikakauka, wakapita. Haleluya! Kila unachotaka kwa Mungu kiko mikononi mwa mtumishi wako aliye mbele yako. Muheshimu, na usipomheshimu kuna madhara, au ukimheshimu kuna baraka. Sasa ni wewe mwenyewe. Kama umwamini mchungaji, ondoka kwenye kanisa hilo. Kama unamwamini, umekaa kwa uaminifu, basi moja kwa moja mheshimu, moja kwa moja umwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome Efeso sura ile ya 6. Efeso sura ya 6 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Sichanganye wazazi wa kimwili na wazazi katika Bwana. Wazazi katika Bwana ni wale wanaosimama mbele yako wakakufundisha neno la Mungu. Na ndio maana unakuta kwamba hata wazazi wengi wakishindwa kabisa kuongea na watoto wao, utasema nampeleka kwa mchungaji wake. Na pengine katika mateso yako inawezekana hata wala sio kurogwa, inawezekana wala hujafungwa, pengine hakuna maelewano wewe na your original pastor, mchungaji wako. Kumbuka tu ulifanya nini. Go back and repent. Ukienda ukitubu, ukimaliza, ukirudi utakuwa mpya. Haleluya, haleluya. Baraka zako ziko kwa baba yako wa kiroho. Kama mama yako wa kiroho anaweza kukutamkia baraka zikatokea, na baba yako wa kiroho anaweza kukutamkia kitu kikatokea. Kama mama yako akakasirika bila sababu, labda umemkosea nini, wewe hujui au unajua, yule mambo yakatokea kwako vile vile. Anasema Bwana, usikutane na laana ya mama, laana ile mbaya, laana ya wazazi ni mbaya. Kwa hivyo angalia, kama wa kimwili ana nguvu, yule wa kiroho ana nguvu mara mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Masengenyo. Hao wachungaji sio malaika. Hao wachungaji ni Mtu naifanya appointment nilipokwenda sikumkuta, yeye anadanganya danganya tu, amekuwa nini tu, yani unampa majina, kupachika majina mabaya. Naomba jizuie kusema sema maneno mabaya ya wachungaji. Mchungaji muombee, mchungaji msaidie, ikiweza ongea naye ana kwa ana. Usilipeleke neno kwa mwingine kwa mwingine, ikawa ndio wewe CNN au wewe ndio BBC. Mungu akuhurumie ya kwamba mambo yako hayaendi, sababu moja wapo inawezekana hiyo. Jitenge sana na watu wanaosema njoo mwenzangu, leo umesikia yaliyojiri. Hey! Unapiga viganja, kimbia, huyu sio rafiki, huyu ni adui, anakuangamiza, mkimbie. Usikubali kabisa kuchangamana na watu kama hao. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, mnanielewa? Lakini kimuona mtumishi wa Mungu ananifurahisha sana. Mama yule wifi yangu, hebu simama. Huyu mama mnamwona, akiniona mimi ni mtu tu wa kawaida, si mnamjua? Lakini akiniona mimi naenda mbele, atapiga magoti pale, niwekee mkono, namwekee mkono, namuombea. Mungu anambariki huko huko mbele kwa mbele. Bwana asifiwe sana. Anaheshimu mafuta, anaheshimu wito, kwamba kama Mungu kamwamini kamwita na kitu changu. Nilikuwa naimba leo hapa, mimi anataka kujichana, niko namuona yani kapiga magoti, namwekea mikono, mambo yake yananyoka, afya inanyoka. Angalie sana, sio kila magonjwa yanatoka kwa shetani, mengine Mungu anachukia. Sina kila ukwasi unatoka kwa shetani, mengine Mungu anaruhusu ili ushuke. Bwana Yesu apewe sifa. Leo kuna neema ya kuanza upya. Anza upya katika kuheshimu watumishi wa Mungu. Mimi najua kabisa ya kwamba kuna wengine wanaleta sifa mbaya kwa jina la uchungaji. Hata mimi saa zingine nachukia kuitwa mchungaji nikiona mwingine anafanya vibaya. Lakini basi angalia wale ambao wanafanya vizuri. Yesu alisema kama hamniamini, aminini basi kazi zangu. Kazi ninazozifanya basi mjiziwape imani ya kuamini. Msisumbue kanisa. Kanisa linatakiwa liwe tulivu. Wewe umekunywa maji masafi, sasa unachafua kusudi wengine wasinywe. Waliokunywa, walioona maji yamechafuka, waliondoka kimya kimya, si ndio jamani? Lakini kama maji masafi wewe umeshakunywa alafu ni kama mbwa na mguu anainua kabisa, ngacha anakojoa anaacha. Mbaya mbaya jamani. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haya, tusome Mwanzo. Mwanzo sura ile ya 9. Nisipofundisha mimi atafundisha nani? Mimi si ndo mama yenu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Mwanzo 9 mstari ule wa 18 mpaka ule mstari wa 28 tusoma kwa jina la Yesu. Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shemu na Hamu na Yafeti, na Hamu ndiye baba yake Kanaani. Hao watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi, Katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akamwona uchi baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa naye nje, Shamu na Yafeti. Wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akaerevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akanafisha Yafeti na akae katika hema ya Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Bwana Yesu. Leo uanze azimio mpya. Ulikuwa unakumbuka wazazi wako wa kimwili, kumbuka wazazi wako wa kiroho pia. Saa zingine mnajisahau, lakini wazazi wa kiroho pia wanatakiwa kutiwa moyo. Mimi naamkaga saa 9 usiku, wengine naogopa wanaume zao, lakini wale ambao single single wale anakuta saa 9 za usiku simu cha kutuma, na yeye anaanza sina ila tunaimba wote na tunatiana moyo. Bwana asifiwe sana. Na pengine naona mkuta na uchungu, mchungaji nani kakwambia? Nikwambia mwanzo ndo saa zangu za kuomba hizi. Haleluya. Naomba naye, naomba naye, nampigia mwingine, naomba naye. Wengine wanazimaga simu zao usiku, nakosa maombi. Unaweza ukapata habari njema kutoka mbinguni, shauri yako. Bwana Yesu apewe sifa. Juzi au jana, juzi nimpigie Masa katikati ya milongo hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe. Na lenyewe siliimbaji. Mungu kama wewe, Mungu kama, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe. Kati ya milongo sijaona Mungu kama wewe, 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 Mungu kama wewe. Anani mchungaji, mchungaji umejuaje? Mchungaji umejuaje? Nikamwambia pale pale, nikamwambia ngoja nikurushie, ngoja nikurushie epa sasa hivi. Kaja nikatoa nimepata. Nzuri. Nikamrushia kahela, amka nunua maandazi asubuhi. Nikamrushia pale pale kahela. Kama naomba nunua dawa mwanangu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nikapigia kaka yangu kule Mahenge, akapokea. Tunapendeka kwamba kukawa na giza, dunia yote ni mwanga wa ulimwengu, akaja Yesu kaisha wote, ni mwanga wa ulimwengu. Jua jua Yesu ana mwenziwe nani na alipotea kama wewe, ninakuombea umuone Yesu ni mwanga wa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Muda ni mfupi jamani, tushikamane twende mbinguni. Tusikose mbingu kwa ajili ya vitu vidogo, tusikose mafanikio kwa ajili ya vitu vidogo, vitu vya dunia. Kumheshimu mtu hahitaji digrii, hahitaji diploma, hahitaji ngapi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Amen.
Bwana asifiwe sana. Siku moja alikuja huyu David Robert, alinitembelea pale nyumbani. Kona anapiga magoti, mtu mrefu hivi ananipigia mimi magoti. Akasema, katika dunia mamangu aliyobaki ni wewe, na kama mamangu aliyobaki ni wewe, na jambo moyoni naomba uniombee. Akapiga magoti, nikamwombea. Alilia. Akasema, yaani huyu kweli ananiamini. Lazima uwe kama mtoto mdogo. Unapokwenda mbele ya mchungaji, hata kama una tatizo kubwa, amini kwamba litajibiwa tu. Umeomba peke yako, sasa nenda kwa mchungaji, litapata majibu tu. Asante Mrs. Barclay, barikiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mnanielewa kanisa? Mnanielewa? Tusome andiko la mwisho, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 2 kuanzia mstari wa 23. Ukisoma kuanzia mstari wa 19 utapata hadithi kamili. Wakati ule watu wa mji, tuanze 19. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, tukusihi, mahali hapa pana mji huu ni mzuri kama Bwana Mungu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Akaletewa, akaleta, akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatokea tena huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji kweli yalipona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena mtumishi wake. Lakini hadithi yetu iko mstari ule wa 23. Nasema basi Elisha alipotoka huko akakwea kutoka huko mpaka Bethani, naye alipokuwa akienda njiani wakatoka vijana katika mji wakamfanyizia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye paa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakararua vijana 42 miongoni mwao. Akatoka huko akaenda mlima wa Karmeli, na toka huko akarudi mpaka Samaria. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hao vijana walisikia habari za Elisha kama mtumishi wa Mungu, na kweli Elisha alikuwa ni mfupi, alafu alikuwa na kipara. Sasa walipoimba, e Bwana para, Bwana kipara ana upara, wakaanza kuimba nyimbo, Bwana